Huo ulikuwa ni utangulizi ndani ya foreword, lakini sasa katika kipande hichi kinachofuata tazungumzia evidence yale niliyosema. So nasema kupata picha ya tatizo na majibu, bring to mind, vuta picha ya ukweli kuwa mosi, watoa maoni na wapitisha maoni kuhusu vipaumbele vyetu ni crop ya jamii hiyo hiyo, crop ya mindset hiyo hiyo. Details, mtazamaji msikilizaji, fast forward kwenda part 3 segment ya 9. Inshallah. Evidence ya pili, kupata picha ya aina nature na kiasi scale ya tatizo letu la kijamii. Watu wetu hawa wakipewa nafasi za juu, nafasi zinazohitaji fikra na bidii kubwa zaidi, mfano katika makampuni, si zaidi, katika makampuni au katika Taifa Stars na kadhalika, watachemka, wanachemka, walichemka na yumkini watachemka ikiwa tutabaki katika boksi lile lile. Haya si maneno yangu, rejea Profesa Maliyamkono na Sam Mason katika The Promise. Nasema lakini pia kama be ya evidence ya pili, rejea majibu ya Ali Mufuruki, rest in peace. Ali akiwa mwenyekiti wa bodi ya Vodacom wakati ule wakikusudia kumwajiri Sylvie Mulinge, dada yetu kutoka kaskazini hapo, jirani zetu kaskazini. Rejea majibu yake, ndani yake kuna majibu. Details part 6 segment ya kwanza. Evidence ya tatu au hasa metaphor, mfano wa tatu na hii ni ya kuchekesha, maana kikweli nimeitrace kutoka kwa comedian kutoka South Africa, Trevor Noah. Wengi kutoka mnamfahamu, maarufu sana sasa hivi. Iko hivi kwa maneno ya Trevor Noah, metaphor. Zikatangazwa kazi South Africa, kazi za vibarua na yumkini mafundi mchundo wa kumwaga, na kama ada Waafrika kibao wakajitokeza, lakini pamoja nao wazungu wachache. Sasa sikia hii. Unajua reaction ya Waswahili hawa wa SA wa South Africa? Unajua reaction yao wabongo hawa wa South? Unajua nini walifanya walipoona wazungu wamejitokeza kuomba deiwaka? Wasauzi waliguna, kisha wakanuna. Hawakuishia katika kuguna, wakanuna, kisha wakang'aka, wakasema, "Get out of here, these are our jobs." Walilalama wakisema, "Get out of here, ondokeni, hizi kazi za vibarua, fundi mchundo, saidia fundi zetu hizi, go be a manager." Nendeni kweni mameneja na wakurugenzi, zetu hizi, uonevu huu. So kwa maneno ya Covey, hili ni tatizo kubwa sana, tatizo linaloumiza, naumiza sana hili tatizo lisiloweza kusahihishwa kwa majibu mepesi. Kwa kizungu, kwa maneno OG ya Stephen Covey akasema, "These are deep problems, painful problems, problems that quick fix cannot solve." Tarudia haya matatizo niliyoyataja. "These are deep problems," akasema Covey, "painful problems, problems that quick fix cannot solve." Na kwa bahati mbaya zaidi, because we took so long to act, kwa sababu tumechelewa sana kuchukua hatua, janga hili limekuwa kubwa mno, limekuwa kubwa sana, limepanuka sana. Na so kwa maneno nilo reward Kutoka kwa Ornstein na Hankins, Wamarekani hawa, kwa maneno yao, problems are already piled high. Problems are already piled high and are now looking at us stubbornly demanding answers. So kama Ornstein na Hankins, mie nasema matatizo yetu, majanga haya tuliyoyalea yamejikusanya pamoja, yamekusanyika na yamejikusanya pamoja, na sasa yamefikia utosini. They have hit the roof. Na sasa yanatuangalia kutokea juu kwa kejeli na ghadhabu, yakisubiria majibu. Chukua hiyo. Now a big question. Swali la muhimu. Je, majibu tunayo? Majibu mapya, tofauti, mtambuka, wezeshi, transformative. Maana tumesema tunaishi katika jamii iliyobadilika sana, mabadiliko ya kijamii, kitech na kisayansi. The rapidity of pace of change ni reality. Sasa nasema majibu mapya, tofauti, mtambuka, wezeshi tunayo? Swali hili ni muhimu sana, maana majibu ya jadi, traditional, conventional, hayana nafasi tena. Mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, mpaka hapa nadhani umeanza kupata picha ya aina na ujazo wa madini tunayoendelea kukuletea kupitia mjadala huu, madini ambayo yatakuja hasa baada ya dibaji inayofuata punde.